Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ndio tumekutana kwenye mfaza wetu wa kwenye mitandao ya kijamii. Leo ni siku ambayo mwanadada mrembo Fahyvanny aliweza kuzaliwa na kuingia rasmi duniani. Sasa mambo ni mengi kweli kweli. Toka siku ya jana nadhani alikuwa ameamua kuichafua Instagram akiposti picha tofauti tofauti zikimuonyesha jinsi gani ambavyo amekamia siku hii pendwa kabisa kwake, siku ambayo ni special kabisa. Ni siku ambayo naweza kusema kwamba imekuwa ya kitofauti mwaka huu kwa sababu ni mwaka ambao pia yuko na mpenzi wake rasmi wamesharudiana, namzungumzia Rayvanny. Lakini mwaka jana, mwaka juzi, ni miaka mingine yote kule nyuma mambo yalikuwa ndivyo sivyo toka amechana na Rayvanny. Basi kwa mwaka huu amekuwa tofauti kabisa, anasherehekea siku yake ya kumkumbuka kuzaliwa akiwa tayari na mpenzi wake Rayvanny. Ni mwanadada mzuri kweli kweli, na mambo ya photoshoot nadhani yuko vizuri. Yaani zile issue ambazo Rayvanny alikuwa akisema kwamba mwanamke anapenda sana photoshoot, mwanamke si mara ni nini, mwanamke mambo ni mengi kweli kweli. Ila mwanamke ndo anaonekana yuko hivyo, anapenda mambo hayo ya kufanya photoshoot na of course anapendeza sana. Mimi namwambia kwamba heri ya siku ya kuzaliwa Fahyma, kwa sababu umeupiga mwingi, ila sasa ndo changamoto, wasanii wetu ni wachache sana ambao huwa wanasema ninatimiza miaka labda 28, 30, 40, 50. Wao ni kusema tu kwamba hivi nimeongeza mwaka na anasherehekea, ila kukwambia kwamba nimetimiza miaka kadhaa inakuwa ni changamoto kweli kweli. Na mwanadada Fahyma yeye pia kwenye page yake ya Instagram leo ambayo ni siku pekee akiwa na tunaweza kusema kwamba ni siku ambayo Mama Dangote, Tanasha Donna Oketch, lakini pia na mwanadada Fahyma wanasherehekea siku zao za kuzaliwa. Mwanadada Fahyma ameweza kupost picha zake safi kabisa akiwa amependeza. Hili vazi sijui ni la namna gani vipi. Ndio maana nasema kwamba kibongo bongo tu huyu mdada anajitahidi sana kwenye masuala ya mavazi. Yaani kwenye masuala ya mavazi huyu mwanamke yuko vizuri sana. Ameweza kuandika kwenye page yake ya Instagram akisherehekea siku ya kuzaliwa, happy birthday to me 77, yani tarehe 7 mwezi wa 7. Mna love kaja kumwambia kwamba happy birthday Mrs Chui, lakini Fahyma akamwambia kwamba thank you my love. Huyu anasema kwamba happy birthday, wanasema kwamba happy birthday Fahyma. Wasema huyu hapa ni Sara wa Harmonize anasema kwamba happy birthday babe girl. Lakini Diana Mlua mke wa Bahati kutoka Kenya akasema kwamba happy birthday gorgeous, more blessings. Wewe ni zaidi ya diamond, una shine zaidi ya diamond. Wasema maishi sana tajiri, thanks for your endless support. Wewe kwamba happy birthday. Naona watu wengi walikuwa wakimtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Wasema kwamba kuhangaika kote, hii ndo picha ya birthday, ila warembo wa Insta jamani, mna changamoto za kutosha. Wasema atakaye kuangusha hii comment yangu ni Zuchu tu. Wasema kwamba kama wajua Kadamshi tujuane hapa jamani, huyu mrembo anajua kuvaa kweli kweli, hakuna wa kumfikia Fahyma. Wasema hey, kumbe tumezaliwa tarehe 1. Happy birthday to us. Wasema kwamba long life and good life to you Ashemela to Rayvanny, you are such, I love you so much. Wasema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa mwanamke Fahyma wangu kipenzi cha moyo, ishi sana bibi wangu, Mungu akulinde Fahyma, heri ya siku ya kuzaliwa. Wasema happy birthday kipenzi, nikupendaye, Mungu akujalie kila lililo jema, safi sana. Wasema kwamba heri ya kuzaliwa my beautiful superstar Fahyvanny, nakupenda sana, umependeza mno, umedamsh kweli kweli. Wasema kwamba mi Chui naona hajakuwish birthday, ngoja tu. Wasema kwamba Mungu akupe maisha mema bora na marefu, akulinde na mabaya na kuongezee mema katika maisha yako, ukaishi vyema ukimpendeza Mwenyezi Mungu. Heri ya siku kuzaliwa, ilo umependeza kweli kweli, wewe ndo photogenic wa Tanzania nzima. Wasema wewe umependeza, haya fanya kujibu basi comment yangu kwanza Fahyma. Wasema kiboko yako ni nani huyu, anajijua, simtagi mtu, jina analijua mwenyewe, ila Fahyma umependeza kweli kweli.
Wasema happy birthday to you my admirer. May the Lord give you a long life. Mwenyezi Mungu akulinde pia, ukawe jasiri ya siku zote, ukawe mwongoza njia. Tunakupenda sana mwanadada Fahyma. Wasema heri ya siku ya kuzaliwa. Wao yasema kwamba Cleopatra Blue Tick, ufupi nao ni uzuri na tunakuaga watamu vishimo vifupi. Wewe mwanamke ni mzuri sana. Wasema ndo utulivu sasa huo, utulie sasa na Rayvanny wako. Wasema Fahyma Day, enjoy it to the fullest Mrs. Chui. Wasema happy birthday Fahyvanny, I love you so much. Watu wengi kweli kweli naona wakijitokeza kumtakia siku ya kuzaliwa mwanadada huyu. Heri ya siku ya kuzaliwa bi mzuri, ishi sana wewe na familia yako. Mungu awalinde muweze kufika mnakotaka kufika. Nawapendeni sana. Wasikwamba happy birthday to you my pretty girl. Wasikwamba happy birthday kwako Fahyma. Heri ya siku ya kuzaliwa mrembo, umependeza. Vazi zuri limekupendezesha pia. Basi kwamba alafu mtu anachiti msichana mrembo hivi aki hawa wanaume sio wanatoaga wapi nguvu za kuchiti warembo kama hawa. We mwanamke ni mzuri sana na sijaona mwanamke mwingine wa kukufikia wewe. Fahyma umekamilika. Fahyma una kila sifa za kuwa mwanamke bora. Usikwamba nimekubali queen, wewe ndo malkia wa Julai sasa. Usikwamba kwa hizo edit ndio wanaume asichiti. Mwanamke gani unajiedit mpaka unapoteleamo? Jamani, tuweni basi wa kweli. Huyu mwanamke hajapendeza. Yaani kifupi ni kwamba ni zero zero, hakuna chochote hapo. Wanasema kwamba jamani, mwanamke umependeza kweli kweli. Fahyma nakupenda sana huyu mwanamke, umependeza, unajua kuvaa, unajua kupendeza mpaka unakera. Wasema kaedit na wewe ufanane kama yeye, wivu utawaua nyie wapumbafu. Huyu anasema kwamba ameedit mpaka kapoteana rangi, kapoteana sura, sura yake ni ipi? Yaani amekuwa kama vile papai. Kwa hiyo anamwambia kwamba mwanaume lazima atacheat tu kwa sababu ya kuedit sana. Jamani, mimi sio mwongeaji sana, kwa kutoka hapo chini subscribe, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo tutapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kutokea makingine unagusa mara moja, maana kabla comment turn on notification kila unaposti na kwa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tutapita nazo daily. Kutembea baadaye endapo ja akibless kwa taarifa nyingi zaidi.